Tunaenda kitabu cha mwisho, Jeroboam. Bwana Yesu asifiwe. Jeroboam alikuwa ni mfalme ambaye aliinuliwa na Mwenyezi Mungu, akasimamishwa katika nyumba ya Israeli. Wakati alisimamishwa, nyumba ya Daudi ilikuwa imewekwa kando kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika kutembea kwake alitembea kinyume na neno la Mwenyezi Mungu, hakutenda yaliyo ya haki. Katika ile nyumba mtoto wake akawa mgonjwa. Wakati mtoto amegonjeka, ndio wakati anakumbuka kuna mtumishi wa Mungu Ahiya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anamwambia mkewe, sasa jibadilishe, usijifanye wewe ni mke wa mfalme, ili uende kwa mtumishi wa Mungu, uende umjaribu akwambie hali ya huyu mtoto itakuwa namna gani. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanaojifanya mpendwa, kuna watu wanaojibadilisha mpendwa, yaani wakati wanatafuta kitu wanaweza omba na bidii, tena akiomba anatoka hata majozi, analia, lakini wakati anapata anasahau Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasahau njia za Mwenyezi Mungu. Sasa wakati tabu imekuja tena ndiye anatafuta mtumishi ako wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema mkewe Yeroboam alianza safari kuenda, amebeba zawadi, amebeba sadaka, lakini Mungu naye akamtangulia mbele, akaambia Ahiya, mtumishi wangu. Wakati ule Ahiya alikuwa kipofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya uzee. Upofu ni kusema kwamba hata mchungaji wako ni kipofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kipofu wa roho, kipofu wa macho ya kawaida. Maana wewe mambo umefanya mimi sijui, kutembea kwako mimi sijui, lakini kiroho ninakuona. Sema amen.
Amen.
Wengine wanaingia kanisani lakini ni waganga. Anasema hili kanisa watajua mimi ni mganga, wacha tu nikae. Ninataka nikuambie Mwenyezi Mungu amekutangulia, amenena maneno yako, amenena juu ya uganga wako, amenena juu ya uwaji wako. Haleluya. Wengine hata wako mahali hapa ni wazuri, ni viongozi, lakini nyumba za watu zimekosa amani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndoa mahali imekosa amani, kuna ndoa mahali inavunjika, na yeye ni kiongozi, anasema ya kwamba pastor halioni, mimi sitakuona na macho yangu, sitakusikia na masikio yangu, lakini macho ya ndani Bwana ananipa maneno yako, sikio la ndani ninasikia maneno yako kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Pigia Yesu makofi. Pendwa, kuna kipindi kingine usihangaike na maneno ya wanadamu, usihangaike vile wanavyokuja, hangaika Mungu ananena nini.